Mama aliondoka, baba akasema kamtafute mama.
Maisha ya mtaani magumu.
Ongeza tu kunirudisha nyumbani.
BMG PamojaDaima. Changamoto ya malezi bora kwa baadhi ya watoto kutoka jamii mbalimbali nchini Tanzania inaelezwa kuwa kichocheo kikubwa cha watoto wengi kukimbilia mitaani wakidhani huko ni salama zaidi kuliko makwao. Ukikaa nao na kuwasikiliza, utabaini wengi wa watoto wanaokimbilia mtaani ni wale ambao wanaishi na ndugu wa karibu baada ya wazazi wao wote ama mmoja kufariki au kutelekeza familia. Hata hivyo, si kwamba hiyo ndiyo sababu pekee ya kuwa chanzo cha watoto kukimbia familia zao na kuingia mitaani. La hasha, kila mmoja anayo simulizi yake, ingawa ukosefu wa malezi bora yanayochagizwa na upendo kiduchu kwa watoto hawa unabeba asilimia kubwa ya wao kukimbia makwao.
Sababu yangu ya kuja mtaani nilipotezaga mbuzi. Nikaenda nyumbani wakaniambia kazitafuta hizo mbuzi, ndo nikapitia huko huko.
Ugumu hapa mitaani ni kama kukosa chakula, pa kulala, mavazi. Yaani hata kama kuna mnakuta hata mmelala, mvua inanyesha inawanyeshea. Nakula majalalani mwisho kupata magonjwa.
Changamoto za maaskari, askari ndogo wanatuleteaga, wanatukimbiza kimbiza, unakuta tu umelala unashangaa umepigwa.
Kupata chakula hadi uende huko Kamanga usubirie mtu kamaliza kula kabakiza, ndo unaenda unachukua.
Jiji la Mwanza ni miongoni mwa majiji yenye idadi kubwa ya watoto wanaoishi mitaani, wengi wao wakitoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Ongezeko hilo linawafanya wadau mbalimbali ikiwemo shirika la Railway Children Africa kuweka jitihada za kuelimisha watoto hao na kuwahamasisha kuwa tayari kurejea makwao.
Na kazi yetu kubwa ni kusaidia watoto wa mitaani kuhakikisha kwamba tunawarudisha nyumbani watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, kwa sababu tunaamini kila mtoto ana nyumbani kwao. Lakini pia kwa vijana tunajaribu kuwasaidia, kuwapatia mafunzo ya kujitambua, lakini pia kuwapatia mitaji mbalimbali ya biashara, lakini pia na kuwapatia swala zima la kuwapeleka kusoma fani mbalimbali ili waweze kujiendeleza.
Kupitia mradi wa Kivuko unaotekelezwa na shirika la Railway Children Africa kuanzia mwezi Machi mwaka 2018 hadi mwezi Machi mwaka huu 2021, shirika pia limefanikiwa kuwasaidia vijana 221 waliokuwa wanaishi mitaani kwa kuwajengea uwezo wa kujitambua, kuwaunganisha na taasisi mbalimbali za elimu na ufundi ili kupata ujuzi wa aina mbalimbali.
Katika hichi kipindi tumefanya kazi na vijana na watoto na familia zao, na katika kipindi chote toka mradi umeanza tumeweza kusaidia watoto kuwarudisha nyumbani watoto zaidi ya 272. Hao watoto tumewarudisha kutoka kwenye mikoa mbalimbali, na hivi sasa tunavyozungumza wamekaa na familia zao na wote tumewarudisha shule pamoja na wadogo zao, kwa sababu tukimrudisha mtoto tukakuta wadogo zao wako nyumbani au wanasoma lakini hawana vifaa vya shule, tunawarudisha mashuleni, lakini pia tunahakikisha kwamba tunapatia vifaa vya shule kwa maana ya uniform, madaftari na kila kitu. Kwa hiyo hao ni watoto ambao tumeweza kuwasaidia, lakini pia tumeweza kutoa medical support, huduma ya afya kwa watoto 537 ambao tumekutana nao mitaani na wale tuwarudisha nyumbani tumewapatia huduma za afya kwenye matatizo mbalimbali pamoja na vijana wanaoishi na kufanya kazi mitaani.
Shirika pia limefanikiwa kutoa elimu ya afya uzazi kwa watoto na vijana zaidi ya 500 jijini Mwanza waliokuwa wanaishi mitaani, huku matarajio yakiwa ni kuwaunganisha na familia zao watoto zaidi ya 200 ifikapo mwezi Disemba mwaka huu 2021.
Kwenye upande wa kushirikiana na serikali tuna mradi wa kuweza kuimarisha watendaji kazi ambao wanahusiana na masuala ya watoto wakiwepo hawa watu maafisa ustawi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na UNICEF tuliweza kutrain maafisa ustawi 60 kwa hapa Mwanza, kwa jiji la Mwanza na Ilemela, ambao 30 maafisa ustawi wa Ilemela na 30 maafisa ustawi wa jiji la Mwanza, ambao tuliwatrain kwenye masuala mazima ya wao kuwa wakufunzi wa kuwafundisha watu wa kuaminika wa kukaa na watoto ambao wanaitwa fit person, na kuna regulation ya kitaifa ambayo inatoa mwongozo namna ambavyo wanatakiwa wafundishwe na namna ambavyo wanatakiwa kusimamiwa. Kwa hiyo tuliwatrain hao na wao wakawatrain maafisa, wakawatrain fit person ambao watu wa kuaminika 60, kwenye jiji la Mwanza 30 na Ilemela 30. Na hao katika hiyo kitu tuliofanya nao kazi ni mradi mpya ambao umeanza mwezi wa 7 mwaka jana, lakini tumeweza kupeleka watoto mpaka sasa 86, nao watoto miongoni mwao zaidi ya 92% tayari tumesharudisha majumbani mwao.
Baadhi ya watoto katika kituo cha watoto wanaoishi mitaani kijulikanacho kama Kivukoni Smart School wanakiri kutamani kurejea makwao kutokana na changamoto wanazozipata mitaani, ikiwemo usalama mdogo, kukosa chakula na hata malazi, ikizingatiwa kituo hiki ni cha kutwa.
Sasa hivi kama sisi hapa tukitoka hapa enda hata Mataa, au kama unaona shida kwenda Mataa naenda Kamanga.
Shirika la Railway linatusaidia kujifunza kwanza tabia njema, inatufundisha tusiingie kwenye makundi hatarishi.
Watoto wanaokimbilia mitaani wanahitaji upendo, si kwamba ni kundi hatarishi kama baadhi ya wanajamii wanavyofikiria, ingawa kuna baadhi yao kutokana na mazingira hatarishi wanayoishi kukutana na makundi yasiyo mema na kujiingiza kwenye utumiaji wa vilevi mbalimbali huangukia kwenye matukio yasiyo mema.
Ila mimi nashukuru tu kunitoa mtaani, nilikuwa na tabia mbaya sana. Kwa nikutana na masita nilikuwa ila sasa hivi siwezi kufanya hivyo. Sababu nimebadilika, naona hadi aibu. Sasa hivi ndo nipo garage sasa hivi.
Hata hivyo, hiyo haiwafanyi kutobadilika na kuwa watoto wema pale wanapoelimishwa. Ndiyo maana msisitizo unatolewa kwa jamii kutowanyanyapaa, bali kufanya kila jitihada ili kuwafanya wawe watoto wema.
Mimi nawashukuru tu kwa kunitoa mtaani. Nilikuwa kijana mbaya sana, mvuta bangi, sieleweki yani. Kiwa nikitoka huko juu yani nipo bangi gongo. Nikishika tauni ndo mbaramu. Sasa hivi tu mimi nashukuru nishaacha bangi, nishaacha gongo. Sasa hivi nipo kwenye maisha ya kawaida tu.
Mimi kama Royal imenisaidia kitu kimoja, kama vile nimekuja maana yake nimekuwa naishi katika mazingira magumu. Imenisaidia kitu kikubwa sana kama fani ili ije nisaidie mbeleni kwangu ninavyokuwa mimi na familia yangu.
Tuwapende, tuwajali, tuwalinde, tuwape haki zao za msingi ikiwemo elimu, na hakika watatimiza ndoto zao maishani.
Hawa watoto ni wazuri kwa maana kwamba jamii inapaswa ione namna kuwasaidia watoto wao, kwa sababu kwanza wamekulia katika mazingira ambayo ni tofauti na mazingira ya watoto ambao wako majumbani. Hiyo ni tofauti iliyopo, lakini kama jamii lazima tuwasaidie kwa sababu hawa ni Watanzania, lakini pia ni watoto wetu ambao nao pia kesho wanahitaji wawe na familia, wawe na maisha kama jinsi ambavyo watu wengine wanaishi. Kwa hiyo jambo ambalo naweza nikaiasa jamii ni kwamba kuna haja ya kuchukua hatua za kuwasaidia watoto hawa kwa sababu ni watoto wazuri, ni waelewa. Unapomwelekeza kitu anaelewa na anafanya.
Watoto hawa namna ya kukaa nao mpaka cha kwanza uwe na upendo, uwatambue kama wakwako kifamilia, na ikiwezekana labda wazidishie wao malezi zaidi.
Mimi nalishukuru shirika la Children, limenisaidia, limenitoa sasa hivi nakaa na familia yangu mpaka sasa hivi, na shule nimerudi vizuri na nimepata akili. Nimepata akili sasa hivi shule nipo vizuri.
Kwa hiyo yaani nilichojifunza mimi, tusikarapikie watoto nani, tusiwe wakali kwa watoto.
Hii ni BMG TV, mimi ni mwandaaji na msimuliaji wako George Binagi, GB Pazo.
BMG PamojaDaima.